Naomba nimtambulishe dadangu, anajulikana kwa jina la Teddy. Naomba simama apungie mkono.
Jamani, huyo ni dada Teddy, jamani, makofi kwake tafadhali. Kama mnavyomwona alivyopendeza kabisa, amependeza kweli kweli.
Pia naomba nimtambulishe dadangu mwingine, dada Rose. Naomba asimame na awapungie mikono.
Jamani, huyo ndio dada Rose, kama mnavyomwona alivyopendeza naye pia, na huyo ndio dada wa bwana harusi. Jamani, makofi kwake tafadhali, kwa sababu amependeza kweli kweli.
Nafasi ya pekee kabisa, nafasi ya upendeleo, nafasi ya upendo, naomba kumtambulisha kwenu biharusi wangu, mke wangu, Mahabuba Sabina.
Jamani, makofi kwake kwa bwana harusi kabisa, kamtambulisha bibi harusi. Basi ukiona mwanaume anatambulisha kistaarabu, jua huyu mwanaume analipa madeni yote, hana tabia hata ya kukopa kopa. Makofi kwake tafadhali. Na nipende kutoa sifa za bibi harusi. Kama mlivyomuona, bibi harusi amependeza kweli kweli. Bibi harusi ana shingo ya kuvaa cheni. Bibi harusi ana jicho la kuombea samahani. Bibi harusi hapo unamuona hajawahi kununa hata siku moja. Na niombe tu niseme kitu kimoja, bibi harusi mnavyomuona vazi alilovaa hili, mara ya mwisho kuliona nimemwona amelivaa Malkia Elizabeth. Jamani, makofi kwake tafadhali. Nipende kuchukua nafasi hii kabla sijamkabidhi mic kwa ajili ya kutambulishia wageni ambao wameambatana nao katika ukumbi wetu, naomba tu nitoe taarifa moja. Hakika siku hii ya leo, kwa yote ambaye amefanikiwa kusherehekea katika hafla hii fupi, niombe tu niseme kwamba hakika ataondoka hapa ana mkono wa Bwana. Yawezekana kama huna jiko, ukiondoka hapa umepata jiko. Makofi kwangu tafadhali. Na nipende tu kusema ya kwamba chakula kipo kingi cha kutosha, watu watakula, watasaza. Kama umekuja na mifuko utafungasha, hakuna shida kabisa. Na niseme tu kwamba chakula kimeandaliwa na mtu maarufu kabisa, ni toka hapa hapa mkoani kwetu Geita, naye si mwingine ni hoteli maarufu kabisa kutoka hapa Zia Mbili, ndio wametuandalia chakula chetu cha leo. Basi makofi kwao tafadhali. Lakini pia bila kupoteza muda, nipende kumkabidhi maiki hii bibi harusi wetu aweze kututambulishia wageni wetu ambao ameambatana nao. Bibi harusi, karibu kwa utambulisho.
Asante sana MC. Jamani, mimi nisiwachoshe. Kwanza kabisa nianze na mjomba wangu akiambatana na mke wake kipenzi. Mjomba, naomba simama tafadhali.
Jamani, huyo mnavyomuona ni mjomba na mke wake. Kama mnavyoona amevaa vizuri kabisa, amependeza. Makofi kwake tafadhali. Ukiona mtu apigi makofi ujue ana nguo la kuazima.
Mwambie wamtoe basi. Mwambie wamtoe nje huyo.
No, MC, kama atatoka na mimi pia nitatoka.
Watu wamtoe nje kwanza.
Huyo ni mwanamke muhimu sana kwenye maisha yangu.